Kati, na ndio maana leo hii tunaiangalia Yanga ambayo inawapa furaha wenzetu kwa kile kitu ambacho wao wame play part yao. Shabiki amesimama katika mstari wake, uongozi wamesimama katika mstari wao, na kama ulimsikia Engineer Hersi Said anampa maua yake sana mtu ambaye ni GSM amekaa nao katika mstari ambao ni wa hakika kuwapa yale ambayo yanahitajika katika management yao. Kwa hiyo hayo ni maneno tunaweza kusema kwamba ya mkosaji. Mimi kama shabiki wa Simba sipendi kuongea kitu ambacho ni nje ya kile kitu ambacho watu wanakiona. Napenda kuongea kile kitu ambacho kina uhalisia kwamba Yanga amedeserve kuwa bingwa kwa sababu ameshinda mechi 25 katika mechi zake, amefungwa mechi mbili, amekwenda sare mbili, akiwa na mechi moja mkononi mpaka leo hii anakabidhiwa kombe lake. Mimi nasema amedeserve kuwa bingwa, no doubt yoyote kwa Yanga kuwa bingwa.
Walikuwa bora wapi, eneo gani msimu huu ukilinganisha na msimu uliokwisha?
Yanga alikuwa vizuri sana sehemu ya kiungo, kwa sababu Yanga ndio sehemu ambayo ilikuwa inaenda kufanya kila kitu, kwenda kutoa judgment katika mchezo. Kwa hiyo naweza kusema kabisa Yanga sehemu ya kiungo ilikuwa iko vizuri vizuri kweli kweli, na hata ukiangalia mechi kubwa ambazo Yanga ameshacheza nazo hapa kubwa tunazoongelea katika mechi za kimataifa, wamekuja National Ahli, wamekuja Mamelodi, ukiangalia maeneo ya kiungo Yanga alikuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba timu Yanga wanayo, wanapokwenda kwenye usajili ni sehemu ndogo tu ambayo wanakwenda kufanya marekebisho. Mimi nawapongeza uongozi wa Yanga.
Mbio za ufungaji bora zikoje? Stephane Aziz Ki magoli 18, Faisal Salum magoli 18. Mnanunua ugomvi?
Mimi naweza nikasema kwa upande wa Simba huo ugomvi sisi hautuhusu, ila sasa ule ushabiki wa Simba na Yanga ndio Simba wanakwenda kujisogeza kwa Faisal Salum. Lakini yote kwa yote, mimi naamini kabisa yoyote anaoweza kwenye mechi ya mwisho akafanya kitu na kila kitu kikawa kipo wazi. Mpaka sasa hivi siwezi kwenda kutoa maamuzi ni nani atakaye kwenda kuchukua kiatu, kwa sababu wote wako vizuri, na ukiangalia ni wanakuwa kama vile wanategeana kwenye mechi kama hii, kila mtu amefunga. Faisal Salum amefunga goli mbili, leo Aziz Ki amefunga goli moja na amelevel kwenye top score. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa kwenye mechi ya mwisho ambayo Yanga anakuja kucheza hapa na Prison, Azam FC atakwenda kumaliza na Geita Gold. Yo, tutajua ni nini nini, yote kwa yote kwamba ni nani ambaye atakwenda kuchukua kiatu. Lakini kwa mimi kusema kweli Aziz Ki naweza nikasema kabisa kwamba ni MVP wa ligi yetu kwa mwaka huu. Mimi hayo ni mawazo yangu, naomba yaheshimiwe. Lakini
Ukiangalia sasa mmeshinda goli 1-0 Arusha, lakini bado Azam FC kwa nafasi ya pili kwa tofauti ya magoli. Matumaini ya kwenda nafasi ya pili bado yapo kwenu?
Of course naweza nikasema kwamba Simba labda itokee miujiza kushika nafasi ya pili, kwa sababu mpira lazima uheshimu. Lakini mpaka sasa hivi Simba ameshinda goli moja. Mechi ya juzi Simba alikuwa amezidiwa na Azam goli 5 kabla ya hii mechi. Kwa hiyo leo hii ina maana imerudi pale pale. Ina maana ni tofauti ya goli ngapi? Goli 6. Kwa hiyo Simba anakwenda kumaliza na nani? Anakwenda kumaliza na JKT.
JKT.
Of course, kwa hiyo yote kwa yote kwenye mpira yanatokea. Lakini kwa mimi nje ya mpira au kwenye pitch naipa Azam nafasi ya pili.
Nyinyi mkashiriki shirikisho.
Of course, kwa sababu ulichovuna na yaani ulichokipanda ndio unachokwenda kuvuna. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba wewe unakuwa nafasi ya tatu uende kwa ubingwa. Hapana. Kwa hiyo ina maana Simba kwa nafasi ambayo mimi hapa naiona, hayo ni mawazo yangu, lakini kwamba naiheshimu Simba, lolote linaweza likatokea, lakini sio kwa performance ambayo Simba naionyesha mbele ya Azam kwenda kucompete nafasi ya pili kwamba Simba anaweza kwenda kuipata. Lakini nabakisha maneno kwamba mpira lazima uheshimu, una matokeo ya kikatili sana.
Taarifa ya Aziz Ki kubaki umeipokeaje?
Of course mimi nilijua kwamba Aziz Ki wao wanaamini kabisa watakwenda kuwatendea kitu katika klabu yao, labda iwe kuna ushawishi mkubwa ambao unaweza ukaja, lakini kwanza mchezaji ana mapenzi na Yanga na Yanga wameonyesha kitu, kwa sababu Aziz Ki hajakuja kufurahisha genge tu, amekuja kwa maslahi yake binafsi, na kama Yanga wamekaa chini wametambua ni mchezaji ambaye ana maslahi na Yanga, ambaye anaweza kuitendea kitu Yanga kwenda kufanya vizuri katika Champions League.
Mara ya mwisho nilizungumza naye ukasema zilikuwa ni propaganda kwamba nyinyi Simba kumtaka Aziz Ki. Ulidhani kuwa hamna uwezo wa kifedha au mlikuwa haiwezekani kwa Aziz kuondoa sehemu ya mafanikio?
Acha hizo ni stori za propaganda. Propaganda hizo ni stori za kiuni, kwa sababu Aziz Ki before sisi ndo tulimhitaji kabla ya Yanga. Sisi tulikwenda front kabisa tukatangaza kwamba tunamhitaji Aziz Ki. Mwisho wa siku sisi tukaangukia pua, Yanga akafanikiwa kumchukua. Nini maana ya Yanga kumchukua na hiki kitu ambacho kinaonekana? Yanga wana deserve kweli kumbakisha Aziz Ki kwa sababu wanajua thamani ya Aziz Ki na kitu gani ambacho wanakiona mpaka leo. Mchezaji ana goli 17. Ndivyo, bado ana mechi moja mkononi. Na wao ana uwezo wa kufanya chochote na Yanga wakaweza kumbakisha. Na engineer huwa haongei kitu cha uongo. Ametuhakikishia kwamba yule mwamba pale juu kwamba eti GSM Anao uwezo wa kumbakisha Aziz Ki. Acha tuone, lakini mimi nina uhakika Yanga wanaweza kumbakisha.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa soka lakini pia kwa Dar es Salaam Young Africans.
Mimi nachowaasa mashabiki wa Yanga waangalie Simba, mashabiki wa Simba ni kitu gani tunapitia. Watengeneze imani na uongozi wao, watengeneze imani na wachezaji wao, na pia wakubaliane na hali yoyote ambayo inatokea kwenye klabu yao. Ende ikawa wakipita kwenye hali iliyokuwepo sisi, pia watulie, watengeneze timu yao, wajaribu kujiweka sawa, wasijisahau kwamba hii ni football. Inaweza leo likawa hili, kesho likawa vile. Huyu Gamondi leo amefanya vizuri, lakini amini kesho anaweza akaja akakosea. Waamini kabisa mpira huo ni mipango. Kikubwa waendelee kuwaamini viongozi, makocha pamoja benchi la ufundi. Mimi naamini Yanga bado na timu nzuri, lakini na sisi pia tunakuja.
Taarifa zilizopo ni kwamba Mwamba kutoka Chama pengine ameongeza mkataba na Simba Sports Club. Nadhani ni wakati sahihi wa Chama kuendelea kubaki Msimbazi msimu ujao.
Kwa mimi hapa kama shabiki wa Simba, mimi nilikuwa sikubaliana na hilo, lakini kuna mtu anaweza kaniuliza kwa nini ukubaliana na hilo? Chama wakati wake Simba Sports Club umepita, na kama Simba atasaini na Chama basi tutaendelea haya tunayoona taendelea kujitokea, kwa sababu Chama ameshaitunishia misuli Simba. Kwa hiyo anajiona yeye ni mfalme. Akiichungulia Simba kwa sasa hivi anajiona yeye ni mfalme. Hakuna mchezaji yoyote anayezidi kiwango cha Chama. Na pia yani mfumo wa Chama ndani ya Simba sasa hivi inahitajika tuubadilishe, twende na falsafa nyingine ya Chama, tubadilishe kama tunahitaji kwenda mbele. Lakini tukienda na Chama, kuna wachezaji wengi pale Simba watashindwa kwenda na mfumo wa falsafa ya Simba, kwa sababu mfano Dar es Salaam Young Africans, sitaki kwenda nje sana ya mipaka. Yanga kuna wachezaji walikuwepo wana misuli sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mfano mtu kama Bangala, Juma Shabani, namzungumzia labda Mayele, mtu kama labda Bedan Morrison wakina Kisinda. Yanga management waliamua kuwatoa wale, kuleta mfumo mwingine ili kwenda na wachezaji ambao leo hii wanaipa Yanga matunda. Chama ni mchezaji mzuri sana ambaye ameshaibeba Simba kwenye mabega yake. Nikizungumzia sifa za Chama tutachukua muda mrefu sana hapa, lakini mimi naamini umefika wakati Simba waachane na Chama. Mimi naamini hilo, Simba tukitaka twenda mbele tuachane na Chama. Chama atatusumbua sana.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Kapaka TV, karibu tena katika YouTube channel yako pendwa kabisa inakujuza mambo kemkem ambayo yanajiri. Na hapa Stade ya Benjamin Mkapa jambo limemalizika 2023-24, na hapa niko na wananchi, furaha tele, wamejawa na furaha kama unavyoona, shamsham nyingi, wametangaza ubingwa, wameweza kukabidhiwa kombe lao hii leo mwanamwali mara 30, ikiwa leo ni kombe la 30 wakiwa wameweza kuchukua. Na niko na mzee wa kikapu hapa kama unavyomuona anakata mayele, yote ni furaha kuelekea katika kuweza kukabidhiwa kombe hili la mara ya 30, ikiwa ni mara tatu mfululizo wakiwa wameweza kulichukua. Bana, kwanza mambo vipi?
Umesahau kuambia, waambie kombe kabisa limeshakabidhiwa rasmi la Yanga Africans, ila aliendi sehemu yoyote, litengenezwe lingine jipya.
Bana, kombe limeshakabidhiwa ni la Yanga Africans. Nyie mnapokea vipi ubingwa wa mara 30 na kumwacha mtani wenu kwa makombe 7 sasa hivi?
Umutu. Umutu. Yesu tunapokea ni umutu, utamu. Umutu, umutu.
Unazungumziaje chatu la mnyama Simba sasa hivi akiwa ameshinda leo goli 1-0, wakati wa Azam FC akiwa ameweza kumfunga Kagera Sugar goli 5-1? Kwa hiyo unazungumzia vipi chatu ambayo imeibuka hivi sasa ya kuwania nafasi ya pili ya kombe la NBC Premier League msimu wa 2023-24?
Unajua msimu huu unaenda kumuona mtu anaitwa Mwanne, badala ya zile nafasi kugombea, mmoja kuitwa pili, mwingine kuitwa tatu. Sasa naenda kumuona mtu anaenda kuitwa Mwanne.
Huoni nafasi ya Simba Sports Club kuweza kushika hatua ya pili, nafasi ya pili katika
sio kushika nafasi ya pili, sema kuitwa pili.
Kuitwa pili.
Maana nafasi zilizopo hapa za watu wawili, tatu na pili. Kwa wanagombania mmoja kuitwa pili, mwingine anagombania kuitwa tatu.
Nani mwenye nafasi zaidi?
Kwa nafasi sana kuitwa pili atakuwa Azam, kwa sababu tunataka tumtengeneze, tumwambie kwamba mtoto haikeshi.
Ngoma mtoto haikeshi. Bana, Faisal Salum amefunga leo goli 2, ameweza kuingia kambani kule, Azam wakiweza kumchakaza Kagera Sugar goli 5-1. Kwa hiyo unaiona wapi changamoto ya Stephane Aziz Ki ambayo imeonekana funga, ukifunga nami nafunga, ukifunga nami nafunga? Kwa hiyo unaona Stephane Aziz Ki nafasi ya kuweza kuchukua zawadi ya mfungaji bora msimu huu?
Yaani nikikwambia changamoto hakuna. Kwa sababu mtoto mdogo yake ni nepi. Katangulizwa kaja kajibu na katanguliza kaambia wewe tulia, wewe bado mtoto, mimi nakujibu hapa hapa leo. Finali mechi ya mwisho mimi na wewe ndio tumuone nani zaidi.
Nani zaidi?
Ndio maana umeona dakika ngapi? 3 za nyongeza zimemtosha. Yaani kuna dakika 90 zimechezwa dakika 87. Zimeongezwa 3 ili kufikia zile dakika 90. Namuonesha kwamba mimi ndani ya dakika 3 na uwezo wa kupata goli. Mdogo wangu endelea kujifunza kusoma kwangu, maana kuna wengine washakuja kusoma da Young Africans.
Bana, Stephane Aziz Ki naye amekuwa akihusishwa kuondoka katika klabu ya Young Africans. Kwa kweli hautaona pengo la Stephane Aziz Ki iwapo tukamkosa katika ligi yetu ya NBC katika mashindano msimu unaokuja.
Umutu. Kinachotupa jeuri. Umutu. Unaona hapa? Kinachotupa jeuri.
Mwananchi.
Kinachotupa jeuri chapa. Kadi bila malipo ni mzigo. Kadi bila malipo ni mzigo.
Ni mzigo.
Mwananchi jisajili.
Msajili.
Hichi ndio kinachotupa jeuri ya kusema asikia baki.
Unamwambia wewe unatoa neno gani? Wewe unatoa neno lipi?
Neno moja la kuongea. Siku zote naambiwa mtoto halali na nepi. Alikuwa namba moja, sasa hivi anatafuta nafasi ya pili. Mwambieni mpira unataka pesa, mpira sio maneno, mpira pesa, mpira unataka pesa. Mpira pesa. Watu wameingia mifukoni, wametia mzigo. Bla bla kwenye mpira hazifai, aache maneno, atie mzigo, ashindane na wenzie. GSM akitoka pale ndio watapata nafuu, lakini atoki leo wala kesho.
Asante sana. Sasa Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa wamekabidhiwa mali wa mara 30 kumwacha mnyama Simba kwa makombe 7. Endelea kuwa nasi katika YouTube channel yako pendwa kabisa la Kapaka TV, channel la kijanja. Bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika. Na hapa kama unavyoona, shangwe ni kubwa, hamasa ni kubwa, wananchi wamekabidhiwa furaha ni kubwa ya Stade ya Benjamin Mkapa. Bana, Kapaka TV hujakosea kuchagua YouTube channel yako pendwa kabisa. Kama unavyoona tunakusogezea yale yote ambayo yanaendelea hapa Stade ya Benjamin Mkapa, na wananchi wakiwa wameweza kunyanyua kikombe